Naam, swali lingine linasema je, amepata jeraha la mguu? Je, mtu amepata jeraha la mguu au sehemu nyingine ambapo maelezo ya madaktari kuwa sehemu hiyo haitakiwi kuingia maji hata kidogo. Je, mimi ninataka kusali kutia udhu, kuna utaratibu gani? Na kwa bahati mbaya nikapata janaba. Je, kwa bahati nzuri, sio bahati mbaya, bahati nzuri kupata janaba, sio bahati mbaya, bahati nzuri kupata janaba. Je, inakuwaje namna ya kuoga janaba hali ya kuwa na jeraha? Jawabu ni kwamba tuanzie udhu kwanza. Udhu una kauli nyingi katika hali kama hii. Wengine kwamba utatia udhu viungo vyote vile ambavyo kwamba vinaingia maji, kile ambacho hakiingii maji utatayamam kwa sababu ya kile. Utatayamam vile kama unavyotayamam nini kwa ajili ya sala nini, yani utatayamam, utapangusa uso na mikono kwa ajili ya kile kiungo ambacho kwamba hakiingii maji. Hii kauli moja, na kauli ya pili ni kwamba utatayamam tu, kama huwezi kutia udhu utatayamam. Umefahamiana eh? Kwa hakika kauli yote kwa kuchukua hupotee insha Allah tabaraka taala. Kuhusu janaba, au kama mtu kupata janaba na hali kama hii haruhusiki kutia maji kiungo chake pale. Hali kadhalika imekuja katika hadithi ya Mtume, masahaba fulani walikwenda katika vita fulani, mmoja wao akaumia kichwa, wakamwamrisha kwamba akoge, basi akakoga baridi kali akafa yule. Waliporudi Mtume akahamaki, akasema qataluhu qatalahumullah, wamemuua Mungu basi na wao atawaua, lakini si kwamba atawaua yani kama anatoa kemeo tu yani. Kwa hivyo ni hatari. Kwa hivyo madamu madaktari wamemzuia kwamba asitie maji, hatii maji. Ikiwa akipata janaba atatayammam. Tumefahamiana, atatayammam kama vile ambavyo kwamba tumeeleza mwanzo. Atapiga mkono wake chini katika ardhi, katika mchanga safi, katika udongo safi, atapangusa uso wake, halafu atapiga tena, atapangusa mkono wake kulia, halafu wa kushoto, yani mpaka viganja tu, sio mpaka vifundo vya mkono vya huku kwenye hivi vifundo vya juu, ni viganja hivi, mwisho wake hapo ndo kutayamam, kwa mujibu wa riwaya sahihi. Iko kauli nyingine Imam Shafi'i, lakini kwa hakika riwaya zake wanavyuoni hadithi wamezidhoofisha kwamba atayamam mpaka huku kwenye mkono, kwenye visigino hivi. Riwaya hizi wamezidhoofisha maulama, zimekuja kwa sanadi dhaifu. Kwa hivyo mpaka viganja basi. Wallahu tabaraka taala a'lamu wa ahkam.